Ni asubuhi ya baraka. Bwana ametupatia neema ya kuwepo katika nyumba yake. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu amemneemisha kuwepo hapa asubuhi ya leo. God bless you for being here this morning. Nashukuru Mungu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. I just felt like we would have gone on a little bit longer. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya tarehe 1 ya mwezi wa pili 2026. Kwa neema ya Mungu tumemaliza mwezi wa kwanza wa mwaka 2026. Amen. Amen. Ungesherehekea Mungu kwa sababu ya kumaliza mwezi. It is not everybody. Sio kila mtu anapata neema hiyo ambayo umeipata. Amen. Nataka tuingie kwa somo letu la asubuhi ya leo. I want us to read in the book of First Peter, the book of First Peter, the book of First Peter, chapter 2, the book of First Peter, Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. As a newborn babe, desire the sincere milk of the word, that he may grow thereby. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petro alaandika barua, anasema kama watoto wadogo ambao wamezaliwa, yatamanini maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo mnayatamani maziwa ya akili, ili kwamba kwa hayo mpate kukua ama kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu kukomaa ama growth. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro anaweka an illustration ya mtoto mdogo. Anasema kwamba ili kwamba mtoto ambaye amezaliwa, ili kwamba akomae, lazima apitie maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na the aspects of nature, mtoto kunyonya ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kunyonya ni lazima, kwa sababu that is the only way anapata kama chakula. Lakini Petro haiweki kama it's a natural way of doing things. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tamanini. Kitu ambacho unatamani ni kitu ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia tamani kitu fulani, inamaanisha anaweka akilini mwako nia ya hicho kitu. I don't know if I'm making sense. Wakati mtu anakwambia tamani kitu fulani, inamaanisha ni kitu ambacho kikawaida haungekifikiria ama haungekiwaza, lakini ana create an idea in your mind that this is something that you actually need. Bwana Yesu asifiwe. So anasema kama watoto wachanga tamanini. It is not just in a natural way ambayo itajileta, lakini ili kwamba kukomaa lazima kuwe na utamani. There has to be a desire for growth. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hana matamanio. Ni mzazi ndio anakuwaga ana push mtoto kuangalia ni nini mtoto anahitaji ili kwamba mtoto akomae. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hana choice ya kuambia mama, mimi sitakula Weetabix, nitakula Cerelac. Lakini anatamanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho mtoto ana end up kukipenda ni kile ambacho alitamanishwa. I don't know if I'm making sense. Ukisikia mzazi anasema mimi mtoto wangu akulagi omena na kulaga samaki, inamaanisha ndo kenye alikuwa anapewa sana, akakuwa na mazoea nayo. Asa ukibadilisha kitu tofauti, hana haja nayo, utamani.
Bwana Yesu asifiwe. So Peter puts it this way, anasema ili kwamba ukomae, you need to have a desire for growth. Na hii desire anasema utamani maziwa ya neno. Bwana Yesu asifiwe. So to mean that wakati ambapo nimezaliwa ndani ya Kristo, there is only one milk I need in order to grow, which is the word. Na hii neno ambayo ninahitaji, Peter anaiweka anasema tamani. How many of us have the desire of the word of God for our growth? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko na utamani wa neno la Mungu ili kwamba tukomae? We are living in a time ambayo we do not go to the word of God for solutions. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona a video on TikTok, mtu anasema siku hizi mambo ya kiroho tunaenda kuuliza ChatGPT na Google. We no longer go to the Bible to seek for solutions. Bwana Yesu asifiwe. So kila kitu, every answer we think we can find online. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana so many people kukomaa ndani ya wokovu imekuwa ngumu, and so many people wamebaki wakiwa stagnant in one place. Bwana Yesu asifiwe. The reason walimu wengi wanatokea, the reason doctrines nyingi zinatokea ni kwa sababu most people are not rooted in the word of God. Na ndio maana tunapeperushwa peperushwa. Paul anasema jiwekeni kwenye mafunzo ili kwamba msipeperushwe kama bendera. He was talking about times like this ambayo everybody has an opinion. Bwana Yesu asifiwe. Everybody knows something. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua kitu. Utakuja kupata single people advising people about marriage. We kwanza uko single, alafu una advise watu kuhusu marriage enye wewe hujawahi ingia. Heri hata divorce kwa sababu ako na ka experience, anajua mbona alitoka. Bwana Yesu asifiwe. You find people, kila mtu ako na opinion yake, kila mtu ni mwalimu siku hizi. Enda TikTok unaweza cheka. Everybody has an opinion about something. Sasa ukikuwa mtu wa kufuatafuata maneno ya watu unakuwaga confused. Unajiuliza, tafuta tu kitu moja saa hii. Kwa mfano, kukula sukari ni vizuri ama ni vibaya? Enda kwa mtandao, utatoka confused. Wengine watakwambia ni vibaya, wengine watakwambia ni vizuri. Nilikuwa naona mwingine watu wanasema achukuliwe mashtaka, afunguliwe mashtaka kwa sababu yeye ni bodybuilder lakini ana advise watu kuhusu madawa. Sasa namuuliza, wewe chuma na chemistry ziko na connection gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu everybody nowadays has an opinion about something. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mambo ya kiroho, Peter anasema kuweni na utamani kama mtoto mchanga wa neno ili kwamba kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. So what is growth? Kukomaa ni nini? The definition ya kukomaa according to the dictionary inasema the rate, the process of increasing in amount, value or importance. The rate of increasing in amount, value or importance or size. Wakati ambapo unasema mtu amekomaa, inamaanisha ni vile ambavyo anaongezeka either kimwili, kiakili, Value tunaweza sema nini kwa Kiswahili? Value ni kama thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na thamani yako ikiongezeka, manake umekomaa. Akili yako ikiongezeka, manake umekomaa. Size yako ikiongezeka pia ni kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kukomaa ya kimwili ambayo unakomaa. Mostly wakati unakomaa kimwili, unakomaa na size. Tunajua kukomaa kwako kulingana na ile size ambayo unakuwa nayo. Nikiona mtoto after 3 years nimeona mwili imekuwa mkubwa, lazima kamekomaa, kamekuwa kakubwa. Kwa sababu size yake inafaa inionyeshe kwamba huyu amefanya nini? Amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kukomaa in different aspects. Kuna kukomaa kibiashara. Kuna kukomaa kielimu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hatuko kimo moja kielimu. Sisi wote hatuko kimo moja kifedha. Kuna watu wamekomaa kifedha. Kukomaa kifedha sio kukuwa na pesa mingi, ni kukuwa na akili ya kutumia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko na financial literacy, inamaanisha umekomaa in that aspect. Na ndio maana kuna watu ambao wamefanya finance, they know how to advise you on finances and they are not that rich. Bwana Yesu asifiwe. How many bankers do you know that are rich? Eh? Unaweza kuwa unafanya kazi bank, kazi yako ni kuwekea wengine, uko na ukomaa wa kuchunga pesa za wengine, lakini wewe mwenyewe haujakomaa kwa njia ya kutafuta hizo pesa. I don't know if I'm making sense. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukomaa ambayo nazungumzia ni kukomaa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umekomaa kiroho, kukomaa kiroho ni nini? Kukomaa kiroho is the lifelong process of becoming more like Jesus Christ, marked by a decreasing resilience of self and deepening dependence on God. Wakati ambapo umekomaa kiroho, inamaanisha ni njia ambayo ya mtu kutamani kuwa zaidi kama Yesu, alafu kuwa na kutokuwa na ubinafsi na kuongeza mahusiano pamoja na Mungu. Wakati ambapo tunazungumzia kukomaa kiroho, tunazungumzia mtu ambaye anamfanana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa kiroho haionekanagi kama kukomaa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakomaa kimwili, nimesema unaweza kumtazama ukasema, huyu mtu ame grow, anaonekana amekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaangalia sura ya mtu, ukiangalia 5 years ago na saizi vile wanafanana, two different people, unasema huyu mtu amekomaa. I was with my mom, I think on Monday. Alafu alikuwa anaambia brother zangu, sahii nikiangalia V hana ile sura ya ujana tena. Nikasema kama mzazi anasema manake nishachapa. Anasema sasa nikimwangalia namuona sura ya baba yake ni kama inakuja. Nikasema he, kiweza kufananishwa na mzae. Ujue sio kuzuri. Ujue wewe sasa unaingia kwa chama ya wazee. Sasa ujana, oh, mimi ni handsome, tumeachia Joseph na Benja. Na wao wako nyuma wanakuja. Very soon pia wataambiwa nikiona pua na nikumbusha mzee. Na unajua hapa miaka age go. Ukisikia mzee akalisha na ndugu zako anaambia mnaona ndugu yenu sura sio tena vile. Mambo imebadilika, nikimwangalia ile sura ya utoto haiko tena. Mpaka akafanya nikaenda kwa kioo kujiangalia. Wajua wazungu wasemaga young at heart. Wajua everyone is young at heart. Kila mtu anakuwaga na kautoto fulani, hata ukizeeka. Kuna venye tu kwa roho we ni kijana, lakini nje inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kukomaa Mtu anaweza kukutazama hivi aseme kweli umekomaa. Niliweka video fulani TikTok ya vile nilikuwa nakaa kitambo, watu wakacheka sana. Na nilifanya hivyo kwa sababu ya kenye pastor alikuwa ameniambia. So nikaenda nikaangalia video zangu za kitambo nikasema yenyewe nimekomaa. Kiangalia anza kuona tumanywele tuupe tushaanza kukuja. Anza kusema miaka imeenda. Bwana Yesu asifiwe. So kukomaa ya kimwili unaweza ukaiona, it is very visible. But how do you see spiritual growth? Unaonaje kukomaa kwa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. So kabla nikwambie kukomaa kwa kiroho ni aje, acha nikwambie nini sio kukomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu watu wanaonaga wanasema ukiona hii manake mtu amekomaa kiroho, na ukiona hii manake mtu hajakomaa kiroho. Kwa hivyo ni nini hizi ambazo tunaweza kuwa tunaangalia tunasema ni qualification ya spiritual growth when it is not? Number one, your position in Christ. Your position in Christ is not an indication that you're spiritually grown. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongelea your position in Christ namaanisha nini? Namaanisha wokovu. Wokovu is your position. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo niko. Ukinitazama mahali niko, mimi nimeokoka. Nampenda Yesu, nimemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. The book of 2 Peter chapter 1 verse 3. Petro wa pili. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uwezo wake na uungu umekirimiwa. Kukirimiwa manake ni kwa neema. Kwa maana uwezo na neema ya Mungu tumeipata kwa neema. Neema, it means that salvation is a miracle. You did not work for salvation. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kenye ulifanya juu upokee wokovu, ni neema ya Mungu ndio maana umepokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza mtu uliokoka aje, hakuna mtu alienda hapa kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye alienda kubembeleza Mungu akamwambia kwa sababu nataka niokoke, mwaga enda msalabani ukanifie ili kwamba nipate wokovu. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ambao alitupenda, akakubali kushuka akakufa kwa sababu yetu, na ndiyo maana tumepokea wokovu. Wokovu ni zawadi ambayo tunaipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And that is why 2 Peter anamalizia anasema vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, anything that pertains salvation. Bwana Yesu asifiwe. Uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu. Yani tumezipata kwa kumjua. Because we have come to the knowledge of God. Ndiyo maana we can boast, tuseme tuko na uzima wa milele ambao tunangoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaweza kujipiga kifua tukasema Wakristo hatukufi lakini tunalala, kwa sababu kuna maisha ambayo yanatungoja baada ya haya. We did not work for it. We did not do anything to deserve it. But kwa sababu ya the knowledge of God, we have received it. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu haimaanishi umekomaa kiroho. Actually, it is actually being born. Wakati umeokoka, tunasema ni kuzaliwa mara ya pili. So sasa umezaliwa in something different. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umezaliwa ndani ya wokovu, inamaanisha kuna kukomaa sasa inafaa ianze. So my position in Christ does not mean that I am spiritually grown. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you another scripture. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita,
Ya kale yamepita,
yamekuwa mapya.
Yamekuwa mapya. Kwa hivyo wakati ambapo umempokea Kristo unafanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Inamaanisha you have started a new journey. Na kwa hii new journey ambayo umeianza, you need growth in it. Bwana Yesu asifiwe. So the mere fact ama the mere reason that I've received salvation does not mean I am spiritually matured. I wish I had a church. Eh? Kwa sababu umeokoka haimaanishi automatically umekomaa kiroho. Ni safari ambayo umeianza ili kwamba uelewe sasa jinsi ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana it is not advisable mtu ameokoka jana alafu unaanza kuhubiria watu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wako na mtu anasema ati yo, kwa sababu nimeokoka nataka niwahubirie watu wengine. Utaanza kutuambia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliokoka jana, leo unaanza kutuhubiria huko Facebook live, huko TikTok live. Na ndio maana so many people wanafika mahali, nimeona these past few weeks watu wana complain sana about, oh, nilikuwa nimeanguka nikarudi kanisani, lakini niliporudi kanisani sikupokelewa vile nilitamani nipokelewe. Sasa tumeenda kutafuta Mungu kwa vichaka sijui na wapi. Kukomaa ni kuelewa kwamba kanisani hakujajaa watakatifu. Kukomaa ni kuelewa kwamba kanisani actually ndio kumejaa every caliber of people. If you're looking to come to church that people watakuwa umekaa na saints, you're lying to yourself. Huku ndo kuna watu wanajua kusengenya kushinda kwa dunia. Huku ndio kuna watu wanajua kujudge. Oh, nilienda kanisani wakanijudge. Huku kuna professional judges, if there is a word like that. Huku hey. Ukisema unakuja church nikae na brethren wani support, oho, utashangaa, utapigwa na butwa, utashangaa. Huku Biblia inasema Bethsaida was a pool of miracle and every sick person went there. Kila mgonjwa alikuwa anaendaga Bethsaida kwa sababu anajua anaenda kutafuta nini? Uponyaji. Sasa ukikuja kanisani, umekuja Bethsaida. Kila mtu ni mgonjwa na ugonjwa yake hapa. Na kila mtu anangoja saa zile Roho Mtakatifu atatibua maji apate wokovu. Kuna mtu aliokoka akasema kwa jina la Yesu nimempokea Kristo, lakini saa aliingia kanisani after 10 years ndo aliokoka vizuri. I wish I had a church. Kuna watu waliokoka na maneno, lakini waliokoka kitabia na kihali 20 years later. Oh, nilikuwa nakaa na my brothers in Christ, nategemea wanisupport, lakini wao ndo walinipiga vita, watakupiga sana. Bwana Yesu asifiwe. Jose alinitumia video nikacheka tu, nikamwambia hamjajua kanisa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama unakuja hospitali alafu unategemea mgonjwa mwenzako akusaidie. Wewe unaenda Kenyatta, unapata mtu amelala hapo chini alafu unamwambia na mimi naumwa nisaidie. Atakwambia na mimi naumia huku. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni hospitali. Na wengine wanakufia hospitali. Sio kila mtu anaingia hospitali anatoka. Ndio maana Biblia inasema Bethsaida mtu alikaa 38 years hajawahi pona. 38 papa. Ndio maana nimesema unaweza okoka ukuje kanisani, lakini uokovu yako real utaipokea 5 years later. So sio sisi wote tumekaa hapa kanisani tumeokoka. Tumeokoka kwa sababu tumepokea wokovu, tumekiri Yesu.
Lakini kuna watu mizigo yenye tuliokoka nayo hatujaiweka chini bado. Tuko nayo hivi. Ndio maana Paulo anasema wekeni sasa kila mzigo mzito unaowalemea na kila dhambi inayokuangusha kwa urahisi, weka chini. Ukisikia nakwambia weka chini, manake kuna watu wameokoka na wako nazo kukichwa. So utakuja kanisani upate dada ameokoka lakini yuko na mzigo ya kusengenya. Chai. Usimwambie anything kuhusu chai. Chai ya kila, anajua information ya kila mtu humu ndani. Ripoti zenu yuko nazo. Huwezi mwambia kitu. Kenye wewe unafikiria unaficha, yeye alijua kitambo. Kwa kanisa kuna mtu amebeba, ye yuko kwa department ya DCI kiroho. Unajua department ya DCI ya kiroho, mpelelezi. Walianzia kuanzia kwa Biblia. Musa alikuwa anapenda kutuma wapelelezi na kanisa iko na wapelelezi. Wewe unakuja kanisani, mimi naingiaga tu na kutoka. Wewe ndo unajua hivyo. Kuna mtu anajua kwenye unaishi, unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, unaongeaga na nani, nani ni rafiki yako, na hamjawahi ongea. Lakini ye mzigo wake ni upelelezi. Kuna mtu ameingia kanisani akiomba anaribashanda, lakini yuko na mzigo ya kupenda badada. Yeye aonagi dada anaingia kanisani anamwacha hai, anamwacha mzima, lazima amujue, amweke kando. Yeye ndio anaingizaga watu internship. Ukiingia kanisani akwambia Bwana asifiwe, umekuja? Mimi sasa ndio admin huku. Bwana Yesu asifiwe. Oh, niliingia kanisani wakanitongoza. Ulikuwa unataka sikutongoze? Ulisikia kuna matoashi kanisani? Watakutongoza sana. Wako humu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amekuja kanisani kutafuta Mungu kivyake. Ukitegemea kutembea na wokovu ya Apostle Vee utapotea. Kwa sababu hata Apostle Vee ninatafuta Mungu kivyangu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, pastor walini disappoint, watakudisappoint sana kwa sababu pastor ni wanadamu. Na expectations zako sio vile nafaa kuishi kulingana na venye wewe unategemea. Shida tuko nayo is that we put a lot of expectation on people, and when they do not meet our expectations, we feel like wametudisappoint. Haujaelewa hiyo? Tunaweka matarajio mengi kwa watu enye hatujawaambia. Kuna mtu Papa Gabi akikuangalia hivi anategemea wewe huwezi chapa wale watoto. Hiyo ndo matarajio yake. Venye naonaga Pastor Gabi ni msoft, akiongoza ibada hawezi kuwa anachapaga watoto. Siku utachapa maka aone, anasema nahama hiyo kanisa. Siku anategemea hivi. Sasa uliniambia, ungenipatia hata memo basi uniambie, ndugu katika Kristo, sitegemee uchape watoto. Sasa next time sitawachapa mbele yako. Ndangoja saa unaenda alafu unachuna mtoto. Sasa wewe umeweka matarajio kwa kichwa yako alafu unategemea mimi ni fulfill. Bwana Yesu asifiwe. Oh, pastor, sijui sikuwa na expect unaweza support mpira. Naona mpira sana. Na support Chelsea the Blues. Ukikuwa disappointed na hiyo inakuona. Mimi nakufundisha Biblia, mambo ya Chelsea usiniulize. Tukipatana huko nje tutabishana na Jose. Ukiona nabishana na Jose kuhusu mpira, usishangae. Naonaga mpira. Sijakosea kuona mpira. Sasa matarajio yako ya mimi kutokuona mpira usiniwekee. Na wengi wanalaumu makanisa kwa sababu ni vitu wamejiwekea. Mama Alice, watu wamejiwekea. Mama Alice anakuwa mpole sana. Siku atakuona una shout, sema ameanguka. Shetani amemuingia. Siku anategemea anaweza kuwa na hero. Sasa kila mtu anakasirikaga. Bwana Yesu asifiwe.
I don't know if I'm making sense. Sisi wote kuna venye Mungu anatushughulikia. Na ndio maana Yesu alikuwa anatembea na the 12, lakini akawaambia katikati yenu kuna mwenye atanisaliti. Alikuwa anajua I am working with people that are not perfect. Kuna mmoja anapenda pesa, ye juu ya pesa ataniuza, lakini yuko tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Actually watu wa kukana walikuwa wawili, lakini tofauti ya watu wawili ilikuwa mmoja alitubu, mwingine akajinyonga. Kuna kitu inatufundisha hapo kwamba unaweza kaa karibu na Yesu kabisa, lakini uko na udhaifu yako. Petro alikuwa na hasira ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Everyone ambaye Mungu alimtumia, there was a humanity in them. Na no maana the Bible says hata Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye madhaifu kama sisi, lakini aliomba mpaka mvua ikakata, na akaomba mvua ikanyesha. But the key word is he was a human like you and me. The difference is how you seek after God. Sisi wote ni watu, sisi wote tuna madhaifu yetu, lakini tunamwendeaje Mungu? Kila mtu hapa yuko anangojea Mungu, anatafuta Mungu kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Pitia anakuwaga muhumble sana. Expectation umeweka kwa PTA ni kwa sababu PTA anakuwa mnyenyekevu sana, labda hajapata ile pesa yenye anahitaji. Akisipata pesa utajua PTA sio muhumble. Siku yenye unaona yuko na kakiburi unasema sikuwa natarajia hii kwako ndugu, kwa sababu hii umenivunja moyo, naenda kuwa Muislamu. Mjinga ni nani? Ukisema unahama kanisa kwa sababu watu walikudisappoint, automatically you are not spiritually grown. You need to sit down and grow. Ndio maana nimesema your position in Christ haimaanishi umekomaa kiroho. It is a journey ambayo unatembea ukitafuta kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukomaa, tunaweza zaliwa siku moja, lakini hatuwezi komaa the same. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza zaliwa pamoja, lakini hauwezi komaa the same. Nikuja kujua hivyo na mapacha. Mapacha wanaweza zaliwa siku moja, lakini the rate at which they grow is totally different. Yet walizaliwa kwa tumbo moja, walikaa miezi 9 kwa tumbo moja, walitoka siku moja, lakini wakishatoka kila mtu anaanza safari yake individual. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tunaweza kiri wokovu mimi na wewe siku moja, lakini vile tutatembea na Mungu sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana sitaki kuruka kwa point nyingine. Kukaa sana kwa wokovu haimaanishi umekomaa. That is my second point. Kukaa yako sana, time does not mean you're spiritually grown. Unaweza kaa kwa wokovu, unakuwa watu wanakuambia, oh, mimi niliokoka 50 years ago. Unaweza okoka 50 years ago na mtu mwenye aliokoka 2 years ago akakuwa more matured spiritually than wewe wa 50 years. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa kiroho sio kama kukomaa kimwili yenye unaambiwaga kwa sababu huu ni mzee ndamuheshimu based on the fact that amenishinda miaka. Sijui kama hiyo imeeleweka. Unajua ukikomaa kimwili automatically kwa sababu wewe ni mkubwa ndakuheshimia tu. Ndajua tu wewe umekomaa kwa sababu uko mkubwa yangu. Lakini kwa kiroho haina cha mkubwa na mdogo. Unaweza kuwa mdogo lakini uko na ukomavu kuliko mwenye ni mzee. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa sana Kwa wokovu, umekaa, umekawia, lakini bado haujafika to a point ya kuunderstand Kristo ni nani ama kuishi kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishtue watu na ushuhuda ya kusema mimi niliokokaga 1975. So tukuogope, tukutetemekee kwa sababu uliokoka hiyo miaka. Lakini vile ambavyo unaishi na Mungu, vile ambavyo unatembea na Mungu, vile ambavyo unamuelewa Mungu, ndo ita determine how much you're spiritually grown. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema wakati kukomaa is expanding, having a deeper understanding, having a connection. Unaweza kuwa umeokoka miaka mingi, lakini wokovu yako ni ya kuingiaga na kutoka. Umeokoka jina, lakini mahusiano na Mungu hauna. We haunaga time na Mungu, haunaga time ya kuomba, haunaga time ya kusoma Biblia. We kazi yako tu ni kushikilia namba. Bwana Yesu asifiwe. Ile wanasemaga age is but a number ina apply sana on the spiritual side, not on the physical side. Age is not just a number physically. Iko na vitu mingi. Wanasemaga oh, umri ni namba tu. Si namba. Hiyo umri kuna watu imewaonyesha vitu zenye wewe hutawahi jua. Na it will take you time to understand. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spiritually, age is just a number. It is how you connect yourself with God that determines how fast you grow with God. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, God's love. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, the book of Romans chapter 5. Iko a little bit long scripture, but I want you to understand something hapo. Romans chapter 5 from verse 1 to 11. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basically this scripture inatuambia kwamba hatukumfuata Mungu, lakini Mungu alitufuata. Wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi, God overlooked our sins and he still came and saved us. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, alikubali kumwachilia mwana wake ili kwamba afe kwa sababu ya dhambi zetu. Tukapata upatanisho kwa Mungu kupitia kifo cha Yesu msalabani. To mean that the love of God does not automatically mean that I am spiritually matured, because I did not even ask for the love. Kwa sababu kabla mimi sijampenda Mungu, Mungu alinipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mimi sijampenda Mungu, wakati ambapo tulikuwa maadui, hivyo ndo Biblia inasema, wakati tulipokuwa bado maadui wa Mungu, alitupenda akafa kwa sababu yetu. Kwa hivyo upendo wa Mungu kwetu was not initiated by me. It was initiated by God. So the mere fact that God loves me does not mean that I'm spiritually matured. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nimekomaa kwa sababu Mungu ananipenda. Mungu ni Mungu anakupenda. Not the other way round. Wewe kumpenda Mungu inahitaji vitu vingine. Biblia inasema kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu akamtoa mwana wake wa pekee. Inamaanisha for God to show how much anapenda mwanadamu, he had to make a sacrifice. So wakati ambapo ninasema ninampenda Mungu, swali nafaa kujiuliza ni nini nimefanya ya kuonyesha upendo kwa Mungu. Love lazima ikuwe na sacrifice. Hawezi ukasema unampenda mtu kwa maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia February, the month of love. Tarehe 14 kuna watu watakasirikiwa. Tarehe 14 kuna watu watablokiwa. Kama hujachanga pesa kununua maua uko kwa shida. Kama uko na mtu. Sasa kuna watu wanaanza kutayarisha mapoem ya kutuma hiyo siku.
Kuna watu watajisacrifice wasikule lunch hizi siku 13. Sema hiyo pesa ya lunch na isave ninunue maua na chocolate. Sacrifice. So wewe wakati unasema unampenda Mungu, swali ni what are you doing to show that you love God? Maturity is not in claiming that you love God. Maturity is in showing how you love God. Sio, hujaelewa. Maturity, kukomaa, sio kusema unampenda Mungu. Kukomaa ni kuonyesha jinsi unampenda Mungu. Because God did not just say, I love you. He showed that he loves you. How does he show that he loves you? He sacrifices his son for the sake of love. So wakati ninasema ninampenda Mungu, sio maneno ambayo wewe unasema unampenda Mungu ndo tutashikilia. Ni kile ambacho unakifanya kwa sababu ya Mungu Mama T ndio itatuonyesha jinsi unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So maturity sio kusema mimi napenda Mungu. Mwenye anapendaga asemagi anapenda, tunaonaga unapenda. Kuna mtu anaweza sema, Pastor Gabi anapenda bibi yake, hajatuambia. Hajakuja kutuambia mimi napenda Mama Gabi sana. Kwanza ukisikia mtu mwenye anapenda kusema mimi napenda, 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 ndo hapendagi. Wakujisifu mimi napenda, mimi napenda, mimi napenda. Hayuko hapo. Hao ni wale wa kumask. Ndio maana ogopa sana watu wanapendaga kusema mimi napostiwaga na mtu wangu ananipostigi. Unaweza kuwa unapostiwaga wewe na unajiona wewe peke yako. Watu wenye wanaonyeshaga onyeshaga sana na maneno. Hypocrites. Inakuwaga ni mask ya kukufunga macho, lakini nyuma ya mgongo yako walimwengu ndo tunajua kama anakupenda ama hakupendi. Tuulize sisi. Utuulize, si ndo tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi ni wakati mtu mwingine ndio ana proclaim huyu anapenda mtu fulani. Kwa nini tunaona unapenda mtu fulani? Kwa sababu ya kile ambacho unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. So kukomaa ni wakati ambapo tunaona kile ambacho unakifanya kwa sababu ya Mungu. Hautakuja kutuambia jinsi unampenda Mungu, tutajionea jinsi unampenda Mungu kwa kujitolea yako, kwa kazi ambayo unamfanyia Mungu. Mtu tu atakasema huyu anapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haufanyagi kitu, haufanyagi chochote, alafu unaandika I love God. Ni maneno tu, maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno matupu. Kwa hivyo tamalizia hapo next week. Nakuja kumalizia nini ingine na nini na nini. Kuna two more things. Ama let me just mention them, alafu I'll just continue from there. Another thing number 4 enye haionyeshi kama umekomaa ni prosperity. Prosperity does not show that you're spiritually matured. Kuna mtu anasema wakati ambapo nimebarikiwa manake nimekomaa. Kubarikiwa ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kubarikiwa, actually sisi wote tumebarikiwa, lakini ina manifestigi vitofauti kwa kila mtu. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Baraka za Mungu, sisi wote tumebarikiwa. From the book of Genesis, the Bible says, and God blessed man. Na Mungu akambariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. So baraka za Mungu sisi wote tuko nazo. So simply because umebarikiwa haimaanishi umekomaa kiroho. Oh, kwa sababu ninaendesha gari manake mimi nimekomaa, ndio maana Mungu amenibariki gari. Ni neema tu Mungu amekupatia hiyo gari. Kwa sababu mimi niko na ndoa mzuri imesimama, manake mimi ndo nimekomaa kiroho. Sio ndoa yako inaonyesha kama umekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema Mungu amekupatia. Haimaanishi mwenye imevunjika hajakomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu yuko na mapito yake ambayo anaipitia, na Mungu ana manifest baraka zake kwa mtu kitofauti. So simply because you have prospered, ama unasema mimi nimeingia kanisani, after kuingia kanisani sikuwa na kitu, saa hii Mungu amenibariki, nimepata kazi, maisha yamebadilika, so mimi nimekomaa kiroho.
Usidharau ule mwenye amekaa kanisani ulimpata na bado hajabarikiwa, muda wake ndio bado. Seasons za watu na seasons za maisha ni tofauti. So simply because Mungu amekubariki haimaanishi umekomaa sana. So usijivunie baraka kama njia ya kuonyesha ukomavu wako kiroho. Actually, if you boast about your prosperity, it is a sign of your immaturity. I don't know if I'm making sense. Kwa sababu mtu mwenye amekomaa anajua baraka niko nayo ni neema ya Mungu. Mungu akitoa mkono, kila kitu inaenda. So hautajivunia kile Mungu amekupatia. Actually unajinyenyekezaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mwenye anajivunia, mi tangu niingie kwa hii kanisa msinizoee, mnafahamu nipatie cheo kwa sababu si mnaona hata nyinyi wenyewe mi ndio niko na pesa. Utashangaa. Inaonyesha immaturity kwanza, haujakomaa. It is a sign haujakomaa. Bwana Yesu asifiwe. So prosperity is not a sign that you're spiritually grown. Number 5, activity. Ndio watu wengi watanichukia. Kile unafanya kazi. Unaweza kuwa unahubiri na hujakomaa. Position haimaanishi umekomaa kiroho. Kuna watu wanahubiri kwa sababu alisoma. Bwana Yesu asifiwe. Your position, kwa sababu mimi naongeaga na ndimi, inamaanisha I am so matured. Kwa sababu mimi ndo naimbaga machozi, watu wanatoa machozi, inamaanisha mimi sasa ndo nimekomaa kushinda wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunafanya ni kwa sababu ya neema ya Roho Mtakatifu. I don't know if I'm making sense. Kuna vitu unafanya so many times, ukiuliza wahubiri wengi watakwambia sometimes you preach things zenye you didn't even prepare for. Most of the times unaandikaga notes, lakini ukisimama unakuja kupata ulikuwa unasema vitu zingine zenye hata wewe mwenyewe hukuwa umefikiria. So many times namalizaga kuhubiri, narudi kwa kitabu naandika kitu nilisema. Juu mimi mwenyewe nikifika hapo nasema, hii ni deep, hii ni point, hii sitaki kusahau, nakuja naiandika mahali. Wewe unabarikiwa unasema apostle was very powerful, lakini hata mimi mwenyewe sijui hiyo point ilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Cause wakati ambapo unahubiri ni Roho Mtakatifu anatake over, anazungumza. Kama hauhubiri na ufahamu, mara nyingi inakuwa ni Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Roho Mtakatifu ndo anakupatiaga insights of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu theology will never teach you. Unaweza kuwa na doctorate in theology, lakini theology does not teach you revelation. Revelation tunaachiaga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kufunulia vitu zenye hata akili yako haiwezi ikaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo simply because the Holy Spirit has used me haimaanishi nimekomaa sana. Napenda kenye Pastor Gabi alizungumza hapa asubuhi akiomba, akasema kwa sababu ya wana wa Israeli malaika akashuka. Mwenye aliona malaika sio mwanadamu, ni punda. Baada ya punda kuona malaika, punda ikafungua mdomo ikaanza kusema. Nataka kuniambia punda sasa itapiga kifua iambie Balaamu, mimi nimekomaa kiroho kukushinda, usinizoewe. Bwana Yesu asifiwe. Punda sasa inaanza jivuna, inasema mimi I am very spiritually matured kwa sababu niliona malaika na nikazungumza, nikatabiri. Ilitumika kwa huo wakati. So mara nyingi Mungu anawatumia watu, lakini kukomaa na kutumiwa na Mungu two different things. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutumia na hujakomaa. Ndio maana usitumie kenye wewe unafikiria as a sign of your growth. So many times Samsoni kenye kinamuua ni nini? Alikuwa anajuaga Mungu alimchagua, Lakini ule papa hakukuwaga na mahusiano na Mungu at all. Ule ungewahi mwambia kuhusu Biblia ajue. Ule ungemuuliza pombe gani mpya angekwambia. Lakini saa zile yuko kwa kona, Biblia inasema wakati amezungukwa, Roho Mtakatifu akamshukia. Read your Bible. Roho Mtakatifu akamshukia. Alipomshukia akaua watu 1,000 na mfupa. Napenda the Bible because the Bible is specific. Inasema Roho Mtakatifu akamshukia, kumaanisha nguvu ambayo alitumia kuua wale Wafilisti sio yake. Ye mwenyewe alijipata kwa kona, anaanza kuambia Mungu, ndafanya nini hapa? Roho Mtakatifu akashuka akaua Wafilisti. Kumbuka, Mungu anamtumia sio kwa sababu ya nguvu zake. Mungu anamtumia kuleta kisasi kwa Wafilisti. So it's not even about him, it's about the Philistines. Ni about chuki ambayo Mungu yuko nayo na Wafilisti. So wakati Samsoni anajivunia anasema mi niko na nguvu, Mungu anamwangalia anacheka. Anasema mi shida yangu si wewe, wewe nimekutumia tu kupiga hawa watu. Wewe ungeua watu 1,000 wenye wako na mipanga na mikuki, uwaue na mfupa. Na mfupa isivunjike. Mfupa jawbone hii hapa, hii kimfupa kinakaaga hapa. Ndio yenye mtu aliua nayo 1,000 people, 1,000 men, tena military men. Military men to mean hawa ni watu wametrain, wanajua kushika silaha vizuri. Kapapa kamoya kakawaua na mfupa. Inamaanisha story ilipofika kwa Wafilisti walijiona wapumbavu sana, wakasema kama watu 1,000 wanaweza uawa na mtu mmoja na mfupa, sisi wa mipanga hakuna haja hii military tu dissolve. Kenye Mungu alikuwa anafanya sio kuonyesha nguvu ya Samsoni, ni kuonyesha venye anajua kutetea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. So God can use you. Sione kwa sababu uliombea mtu akapona kaanza kusema mimi niko na nguvu sana, niko na upako. Mungu alikutumia tu. Wewe mwenyewe unajua maisha yako. Ukienda hapa kando, ndio maana usikuwa kuja kupimia nguvu kwa madhabahu. Kuna siku utaamka na nywele ilinyolewa. Alikuwa anadanganya Delila, analala kwa mapaja yake, manake anazini, analewa. Lakini akiamka asubuhi akifungwa minyororo, akikata anaona zinakatika, anasema niko sawa. Na hivyo ndo watu wanakuaga, mtu analala ba, wewe ni msherati, lakini ukiimba kapambio, niite kapambio, ukiimba kapambio uchezewe zile mapads hapo kwa keyboard na Jose, usikie goosebumps, useme raba shanda, watu wainue mikono, sasa niko sawa, niko sawa. Utashangaa kuna siku utaamka nywele ilikatwa, utaenda kuwekea mkono juu ya mti vya kupige kofi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi test nguvu kwa sababu ya kenye unafanya. Kila time Mungu anakupatia neema ya kufanya kitu, kumbuka ni neema, sio kwa sababu wewe unajua. Hakuna mtu mwenye yuko na expertise ya kufukuza mapepo, ni neema ya Mungu. Na tunafukuza mapepo sio kwa jina yetu, kwa jina la Yesu. Sasa mbingu ikitaka isiaibike, inaweza tumia hata mlevi kukemea pepo. Na kama Mungu yuko na agenda na huyo mtu, Mungu anaweza tumia hata mtoto kutoa mapepo. Haimaanishi huyo mtoto sasa amekomaa. I have seen so many people lose their kids kwa sababu Mungu alitumia mtoto wake akaomba, akaanza kusema huyu mtoto wangu sasa ni mtumishi. Badala umlee umchunge sasa vizuri, unaanza kumexpose. Ndo mapepo inaponda, akifika 17 years anakuwa mlevi. Unajiuliza mbona huyu mtoto alikuwa anaombeaga watoto wenzake? Unabakia tu na mastori. Ndo ungemchunga sasa vizuri. Biblia inasema wakati ambapo Isaia prophet anaitwa, aliwekwa kwa hekalu. Hakurudia kwa mama yake. Alichungwa.
Wakati alisikia sauti ya Mungu, Eli akamwambia ni Mungu anakuita. Hakutokaga kwa madhabahu, walimchungia pale. Bwana Yesu asifiwe. My mom can tell you, mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school na niko mtoto mdogo hivi. Lakini hakuwa anani expose siku hizi. Sasa ndo utafungulia mtoto TikTok account. Unamfungulia YouTube account akuwe anahubiria watu. Unamuexpose mapema, shetani ataponda, atadeal na yeye, utashangaa. Ni Mungu amempatia kaneema, chunga, mfiche sasa vizuri. Wakati nilianza kuhubiri, pastor alinifungia miaka 3. Ndo hapa. 3 years. Nakuja naitwa, mchungaji anasema aende akatufundishie vijana. Naambia hakuna mahali utaenda Peti. Nimepata mwaliko, nakuja namwambia pastor nimepata mwaliko mahali. Ananiambia hakuna mahali unaenda. Miaka 3 nilikuwa nakaaga tu hapa. Ananiambia hauko tayari bado. Na saa aliniachilia. Mimi nimezunguka hii Kenya, lakini ndo venye nilikuwa napigana mavita. Vita mingi nimepigana sio kwa sababu ya kichwa ngumu yangu, ni kwa sababu ya madhabahu. Nikakuja kuelewa mbona nilifichwagwa miaka 3. Nilikuwa na gather strength. Na wakati niliachiliwa, nilikuwa na neema ya kustahimili vitu vingine. Ndio maana mpaka sasa nahubiri. Kama siyo neema, kani niliachaga kuhubiri kitambo. Kuna siku nilimwendeaga nikamwambia mimi mambo ya kuhubiri nimewachana nayo, wacha nikarudi salon, najua kutengeneza nywele. Nakumbuka 2018 nilimfuata kwa chumba na machozi, nikamwambia hii kazi mimi nawachana nayo. Akaniambia nilikwambia si rahisi. Nilikwambia siku rahisi. Lakini kwa sababu nilikuwa nimepitia mafunzo fulani, nikasimama tena. 2026 I'm still here, 16 years later. Bado nahubiri. So your position isikudanganye. Neema yenye Mungu amekupatia isikudanganye. Actually ukiona Mungu amekutumia, ichunge. Jifiche sasa. Mwambie Mungu sasa nitengeneze vizuri ili wakati utaniachilia nitoke. As I finish, eagles, napenda eagles, zinafichaga watoto wake huko juu kwa milima. Wakati mtoto mabawa haijakomaa vizuri, haachiliwagwi. Mama anamwendeaga chakula, anamletea kila kitu, analetewa. Wakati ambapo mabawa yameanza kukuja, mama anachukuaga ile nest, anaiwekea miba. Akiiwekea miba, unaweza dhania anatesa ndama zake, lakini kumbe anaziprepare. Alafu kila anafanyaga, anaibebaga, anapanda nayo juu, alafu anaiachilia. Akiachilia, mtoto anaweza sema mama amenitupa, lakini yuko hapa juu yake. Kenya anamfundisha ni anza sasa kufanya nini? Umekaa sana. Wakati anaanza kupepea mabawa, anakuja kupata anaanza kufly. And that is how whenever God gives you grace, ifiche kwanza. Hide it till you're ready to fly. Watu wengi wameenda kufly prematurely, wakaanguka wakakufa. Watu wengi wamefly prematurely, ndo wakakuja wakakuwa wabaya. Kuna watu naambiwaga ati huyu alikuwa pastor. Shida si jina pastor, shida ni alijitoa saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, tutaendelea on Sunday. Amen.